Anafanya hivi. Hii inamaanisha kwamba Mungu ni mmoja tena wa pekee. Sawa eh? Hakuna mwana, hakuna mama wala Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja. Sawa eh? Anasema bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, nafikiri kwa kila ambaye anatazama video kama hii, wallahi ni aibu katika Uislamu tukiwa tunafanya muhadhara katikati ya muhadhara inaweza kukatika. Tunaombeni insha Allah isikuwe ni maneno mengi. Naona watu wamefurika hapa katika muhadhara sasa hivi bado saa 11 na dakika na nusu, na jana mashini yetu iliharibika, tumepeleka fundi, leo tena receiver imetusumbua. Tunaombeni inshallah kama kuna mtu ambaye anaweza akatufanyia nusra hii ili tuweze kuendelea na da'wa. Tunaelekea mpaka sehemu za Marsabit huko kwa Borana, ndugu zetu ambao kidogo dini imewasumbua sumbua. Jana na leo wamesilimu watu wawili, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi tunaombeni tusirudi, tusitoke safari juzi tu alafu tena tunarudi tena nyumbani kwa ajili ya kwenda kukaa kwa sababu tu eti Waislamu tunashindwa kununua vyombo vya kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wametoa vyombo na maspika na magari wakati wa kampeni kumtangaza gavana na MCA na nini? Binadamu wa kawaida, sisemi ni haramu, lakini kama shughuli kama hizi ambazo ni za kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala na mitihani kama hii inatokea, tunaombeni nusra yenu inshallah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kila anayefanya khairi hii inshallah. Tunahitaji mashini, tunahitaji generator, bado tunahitaji speaker zinatusumbua mpaka leo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini kuna vitu tumeletewa, kuna vitabu za Mungu, si ni kweli? Na vitabu vya Mungu vimeteremshwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu, si ni kweli? Roho wa Mungu anaweza danganya? Hebu tumwangalie, je, Yesu ulikuwa unaenda wapi? Mwalimu, kitabu cha Mathayo 4:23. Mathayo 4:23.
Kitabu ni cha Mathayo 4:23.
Inasemaje?
Angalia dadangu haya maandiko. Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya.
Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya katika
akifundisha masinagogi yao.
Ipo Nancy. Nancy, kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote. Sawa Nancy? Akifundisha katika manyumba yanaitwaje?
Sinagogi.
Masinagogi. Kumbe tumepata mimi na wewe bahati mbaya, maana wewe unaenda kanisani, mimi naenda msikitini. Kumbe Yesu anaenda katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Unaona tumeanguka kidogo mtihani. Nancy, hebu tusome kitu moja alafu uende. Nipe dakika moja unakuja. Mashallah. Hebu nione Waislamu ngapi tena? Waislamu ngapi? Mashallah. Naona tupo kweli kweli. Haya Wakristo. Nancy, ningependa urudi kwa meza. Mwambie mzae utaongea naye baadaye. Sasa ni mambo ya Mungu. Hebu nione Wakristo pande. Hao wazee wawili. Wazee wawili hapa nyuma. Mzee mwenye kofia nyekundu. Huyu mwenye kofia nyekundu, habari gani? Mimi naomba unisalimie mzee. Anakaa Omera kutoka kule kwetu Kisumu. Kisumu. Unaitwa nani mzee wangu? Agetonga, kumbe ni Mmeru Muga. Imekuwa mwanne. Changamoto. Hebu nenda mgote yule jamaa pale anaitwa Jumanera yule. Anaitwa Jumanera, ni mtu wa kwenu. Jumanera. Jumanera Alele. Anaitwa Jumanera Alele.
Mambo vipi? Hebu karibu huko kwangu kiasi.
Mkaribishe.
Ndio, Gitonga. Kuja.
Hebu mpe maiki Gitonga, hebu mpe maiki Gitonga. Gitonga. Hebu salimia watu Gitonga. Usiogope. Mwekoro. Usiogope. Hebu ongea kidogo na maiki usalimie watu. Hebu chukua maiki umuulize, usiogope.
Anasema asikize kidogo kwa.
Haya sawa. Hebu nione tena mzee, habari gani? Uko salama mzee? Naweza Naomba nikusalimie tafadhali. Palipo na wazee habari neno kuja tu hivi. Nataka hekima ya hali ya juu. Mzee, habari gani?
Mzuri sana.
Mzee, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Jacob Manyara.
Jacob Manyara. Naomba tu tafadhali, tunaambia palipo na wazee paharibiki nini?
Kwema.
Ni kweli. Na wewe ni mzee, ni rika ya baba yangu, si ni kweli? Nakuheshimu sana. Nilikuwa naomba tu uende msalimie ule ndugu yangu pale. Yule kijana, inua mkono akuone mzee. Yule pale.
Ni hapa nyuma ya cameraman.
Alafu mpe kiti vizuri hapo. Tumsalimie mzee, nimkaribishie yuko kutoka kwao sehemu za Meru ya Kati.
Bila wasiwasi.
Nasikia raha nikifanya dawa. Alhamdulillah. Mkaribishe mzee.
Karibu hapa kwangu.
Mkaribishe tena asiogope. Alafu cameraman unanionea.
Karibu.
Unaniziba pale kidogo sioniani. Haya, nipatie mzee nimsalimie tena.
Anayo maki.
Mzee, tulishe watu majina yako wasikie.
Mimi naitwa Jacob Manyara.
Jacob Manyara, asante sana. Jacob, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Je, wewe ushawahi soma kitabu cha Qur'ani? Ushawahi soma kitabu cha Qur'ani?
Hapana.
Hebu sikia Qur'ani nasema Wakristo ni kina nani? Mimi mwenyewe nilishangaa niliposikia. Mwalimu, Qur'ani 82 maskani yetu.
Tano.
82.
Ninayo.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Naam.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ehe. Mzee, sikia Qur'ani vile inasema, utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe mzee maiki. Mzee, kumbe rafiki wa karibu na Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Ni Wakristo.
Na wewe umesema wewe ni nani?
Ni Mkristo.
Kumbe mimi na wewe ni kina nani? Marafiki.
Rafiki.
Vijana wa kisasa wanasema ni mabeshte. Wewe ni beshte yangu, si ni kweli? Asante. Sasa wewe kama rafiki yangu na mimi kama rafiki yako, je, unaweza furahia ukiona naingia katika shimo la moto na unaniangalia? Sio mzuri, si ni kweli? Sasa mimi mzee, naomba nakukaribisha katika dini nzuri ya Kiislamu. Nakukaribisha katika Uislamu, wasemaje?
Nasema sawa.
Sawa, uko karibu, uko tayari kuingia katika Uislamu? Takbiri Waislamu. Hiyo bado. Takbiri. Sasa mzee, kuingia katika Uislamu hatukupeleki kwa maji tukutumbukize katika jina la Yesu. Ni maneno tu natamka. Sawa? Utarudia tu nyuma yangu polepole, alafu wengine tutafundishana kule msikitini.
Lakini sitaingia saa hii.
Utaingia saa hii. Haya, sawa. Je, mzee, pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana.
Hauna swali?
Sina swali.
Mimi nataka nikuitie kijana mmoja hapa akuulize swali moja, maana kuna siku ameniuliza maswali mengi ya Kikristo. Nikamwambia nitatafuta mzee akufundisha Ukristo. Na Ustadh Muhammad Yariti.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Babangu, umesema unaitwa Yakobo. Unamjua Yakobo?
Mimi namjua.
Alikuwa nani?
Yakobo alikuwa mtoto wa Ibrahimu.
Mtoto wa Ibrahimu. Alikuwa Muislamu, Mkristo ama Myahudi?
Alikuwa Myahudi.
Myahudi. Qur'ani, hebu soma Qur'ani sura ya pili 140.
Qur'ani
Wacha tuanze na jina kabla tuingie mambo mengine.
aya 240.
Ndio.
Safi ninayo, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara
Mayahudi wanasema kwanza, wanasemaje?
kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi?
Ndio. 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 Mpe. Kumbe Tunaambiwa Mayahudi na Wakristo wanasema Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Wakristo ama walikuwa nani?
Walikuwa Wayahudi.
Endelea, sikiliza. Mungu anakuuliza swali. Mimi nimepewa nikuulize swali moja, tunataka wewe ujibu hiyo swali, eh?
Inasema, sema, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu?
Ndio? Sema. Ndio hiyo swali. Je, mpe. Nani anajua zaidi kati ya mimi na wewe na Mwenyezi Mungu?
Ni Mwenyezi Mungu ana
Kwa hivyo Mungu ndo anajua dini ya Yakobo, si ni ukweli? Aya, mpe asome tusikie dini ya Yakobo. Anza 36 sasa.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Safi. Ndio. Sawa. Tuambie nini? Kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu ambayo ni hii Qur'ani tunaiamini,
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na yaliyopewa Nabii Ibrahimu tunaamini, aliyopewa Ishmaeli tunaamini, hata aliyopewa Isaka tunaamini,
na Ismail na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu
hata Yakobo na kizazi chake Yakobo tunaamini walichopewa. Endelea.
na waliopewa Musa
Aliyopewa Musa ambaye ni Taurati tunaamini.
na Isa na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Safi. Ndio.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Safi. Kumbe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajua zaidi, anatuambia kuanzia Yakobo, Ibrahimu, Ismaili, Isaka, wote kizazi chao walikuwa katika dini gani?
Dini ya Kiyahudi.
Ya Kiislamu. Mungu aliuliza kama mnasema Yakobo ni Myahudi, anauliza ni nyinyi mnajua ama ni Mungu anajua?
Mungu anajua.
Na Mungu kwa sababu anajua ametuambia Yakobo na kizazi chake pamoja na Ibrahimu wote walikuwa Waislamu, hawakuwa nani?
Uislamu,
3:37, alafu nikuulize kitu kingine kidogo. 3:37 Qur'an.
3:37
370 Abdulkadir sabini na ngapi? 370 na ngapi? Makana Ibrahima Yahudia 7.
360 inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ndio wala mpe. Tunaambiwa huyo Ibrahimu kwanza alikuwa sio Myahudi wala sio nani?
Mkristo,
Kama hakuwa Myahudi hakuwa Mkristo, ni dini gani nyingine imebaki?
Islamu,
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa nani?
Muislamu,
Sio nani?
sio Mkristo.
Na Ibrahimu ndo alimzaa Isaka, si ni ukweli? Na Isaka ndo bado akaenda akamzaa Yesu, si ni ukweli? Na Mungu anatuambia kizazi chao wote walikuwa katika dini ngapi?
Dini moja.
Kwa hivyo dini ya Ibrahimu ndio dini ya Yesu, si ni ukweli? Dini ya Ibrahimu ni gani?
Ni Islamu.
Na ya Yesu?
Yesu alikuwa dini ya Islamu.
Kama Yesu alikuwa dini ya Kiislamu, wewe kanisani unatafuta nini ndugu yangu? Kama sio kujitafutia makosa na Mungu. Hiyo ni kama makusudi tu unamfanyia Mungu, kwa sababu ushajua na huwezi kumwambia Mungu ulikuwa hujui. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Biblia nzima inafundisha Yesu alikuwa Muislamu. Hakuna aya hata moja inafundisha Yesu alikuwa Mkristo. Hakuna aya hata moja katika Biblia inafundisha Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Hakuna aya hata moja, kwa bahati mbaya, hata aya nusu inafundisha Yesu alisulubiwa. Hakuna aya inayofundisha Yesu ni Mungu. Hizi zote haziko kwa maandiko, lakini watu wanaamini. Umenielewa?
Naenda kuelewa.
Jambo la pili, funga Qur'ani, fungua Biblia, kwa sababu unaiamini Biblia kuliko Qur'ani. Si kweli? Si kweli babangu? Wacha tutafute Uislamu wa Yesu katika Biblia. Mwalimu wangu, tumeanza na mganga mwenyewe 3:11 Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 3:11 3:14 3:14 mwalimu au 4:14
14. 3.
3:14 inasema askari nao wakamuuliza.
Anza 11 sasa.
11 inasema akawajibu akiwaambia,
Ndio Yesu anakujibu wewe Yakobo, anakuambia ukiwa na kanzu mbili kama unamwamini Yesu,
mwenye kanzu mbili na mpe asiyekuwa na kanzu.
hebu mpe. Unajua kanzu ni nini?
Gani babangu?
Kanzu ni ile
Nguo Waislamu wanavaa. Kati ya mimi na wewe nani amevaa kanzu?
ni wewe.
Asante. Na kwa mafundisho ya Yesu anatuambia nikiwa na mbili nimpatie ambaye hana moja, nimpe ngapi?
Moja.
Wewe uko na kanzu?
Hapana.
Mimi niko nazo mbili. Unaonaje nikupee moja?
Si sahi.
Sio sahihi. Kwa hivyo mafundisho ya Yesu hutaki sahihi?
Sitaki sahi.
Hautaki sahihi? Unataka lini?
Naenda kupanga.
Unaenda kupanga. Kuna mtu mmoja alikuwa kama wewe wakati wa Bwana Yesu. Bwana Yesu alipomwambia kuwa Muislamu kama mimi, alimwambia acha kwanza niende nijipange, niongee na familia, watu wangu wa nyumbani wajue, ndio nikuje. Hata wewe bila shaka unataka kwanza hata familia ijue, ili ukitoka wawe na radhi, si ndio kweli? 9:61 Luka. Sikiza Yesu anamwambia yule mtu. 9:61. Yaani wewe kama ni Mkristo uko na swali lolote usione haya. Hapa tunaulizana wala hatulazimishani. Sio lazima ukuwe. Watu wengine wanafikiria tuwaweka mihadhara kama hii watu wakuwe Waislamu. Waislamu ni wengi mpaka misikiti imejaa watu wasali hapa pamoja. Nafasi hakuna. Sio kwamba Waislamu tumekosa watu, tunakusaidia wewe ili usiende motoni. Hiyo tu ndio mpango. Watu wanafikiria tunataka kujaza msikiti, msikiti inajaa. Sisi tunaona tu watu wasipotee, bora tukose sehemu ya kusali, lakini watu wajue la ilaha illallah. Hiyo tu ndio lengo. Kwa hivyo usione hii ni kampeni ya Waislamu, wala hii ndio kazi Yesu alifanya, kuwaita watu kuja katika Uislamu. Biblia nzima inafundisha hivyo. Twende nitusikize hiyo.
Inasema mtu mwingine pia akamwambia,
Ndio. Mtu mwingine kama wewe pia akamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, nitakufuata niwe Muislamu kama wewe, lakini
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwako.
akamwambia ningoja kwanza niende nyumbani niongee na watu kwanza, nikamambo ikae sawa. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu anamjibu anamwambia,
mtu aliyetia mkono wake kulima
mtu yeyote ambaye ametia mkono wake kulima, ukisikia kulima ni jambo la faida, ukiingiza mkono wako kwenye faida, endelea.
kisha akaangalia nyuma,
Kisha ukarudi nyuma ukasema kwanza wacha niende niongee na watoto na wife kwanza, wajue familia, wajomba wajue.
hafai kwa ufalme wa Mungu.
Huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hata ukienda kujipanga urudi, Yesu anasema hufai. Yesu anakwambia ukipata ukweli unaifuata saa hiyo hiyo, sio kurudi nyuma. Unamsikiaje Bwana Yesu? Unamsikiaje Bwana Yesu?
Nasikia.
Yesu anakwambia ukiona haki na ukasema hutaki kuifuata saa hii, utafuata baadaye, wewe haufai katika ufalme wa nani? Haufai katika ufalme wa nani? Jibu, tusiogope, ni Biblia. Ninyi wenyewe ndio mlitungia. Inachoma wakati mwingine, lakini ukweli hata kama ufuate, si ukweli. Injili inachoma, si hapo iko na kuchoma sana na injili hiyo ufuate.
Inatoka.
Sasa ili ikuchomeke, afadhali ikuchome sahi kuliko uchomeke siku ya Kiyama, si ni ukweli? Afadhali uchomeke sahi na upate ukweli, upate shida sahihi, lakini siku ya Kiyama uwe katika meza moja na Bwana Yesu, si ni ukweli? Yesu ndio lengo. Hakuna lengo kubwa. Sisi Waislamu, wewe hapo sasa hivi unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Wewe hapo ulipo unaamini Yesu alikufa msalabani? Na tunaamini ni wanadamu walimuua Yesu. Yaani unaweza ukakaa chini, hata mtu akisoma hata class 5 anajua ya kwamba hakuna aliye na uwezo wa kuua mtoto wa Mungu. Kuna mtu anaweza kumpiga mtoto wa Mungu? Wewe sasa mtoto wa Yesu akipiga hapo unaweza mpiga kofi? Unaweza jela. Alafu Biblia inakwambia eti mtoto wa Mungu, kuna binadamu ambao wanakula ugali kama mimi walimpiga msumari. Mungu alikuwa wapi? Alikuwa amelala?
Hapana.
Mungu lazima, Yesu anasema Mungu hajawahi kumwacha hata siku moja. Sasa kama Mungu hakumwacha Yesu, nani alikuwa na uwezo wa kumsulubu? Ndio maana tunasema msalaba kwanza ni uongo.
Hakuna yule alikuwa na uwezo kumsulubu.
Kwa hivyo Yesu hakusulubiwa.
Alisulubiwa.
Na nani alikuwa na nguvu kuliko Mungu akamsulubu?
Hakuna.
Hakuna.
Walitumia pesa ya watu.
Eh?
Walitumia kipawa nguvu ya watu.
Walitumia nguvu ya watu. Kati ya nguvu ya watu na ya Mungu gani kubwa?
Na
Mungu alishindwa kumwokoa Yesu?
hapana, hakushindwa.
Alimuokoa ama alimwacha apotee?
Alimuokoa.
Akimuokoa amesulubiwa?
Alikuwa amesulubiwa.
Alimuokoa baada ya kusulubiwa. Sasa wewe baada ya kupelekwa jela nikikuja kukutoa itakuwa na faida gani? Ushakaa miaka 10. Hakuna kitu nimekusaidia. Kwa hivyo Mungu ili akusaidie kabla asulubiwe, Mungu anafaa kumsaidia Bwana Yesu. Si kweli? Sikiliza 5:7 Waebrania.
Kitabu ni cha waraka wa Waebrania
Ndio.
5 mstari wake ni wa 7.
5:7 Waebrania.
Haya,
Baba yangu mimi nakupenda sana yako. Nataka leo tukasali msikitini. Wewe unakaa na nuru za Kiislamu, hata ukai Mkristo. Unakaa Warjida. Tena vitu.
inasema
Yeye Yesu siku hizo za mwili wake kabla watu wamsulubu wanamtafuta kumsulubisha. Endelea.
alimponea yule awezaye kumwokoa
Mpe. Ni nani awezaye kumwokoa Yesu?
Ni Mungu.
Endelea. Siku hizo watu wanataka kumuua Yesu, alimlilia yule ambaye anaweza kumwokoa ambaye ni Mungu. Endelea.
na kumtoa katika mauti,
Na kumtoa katika mauti ya msalaba.
maombi na dua na kulia sana na machozi.
Pamoja, yaani Yesu alifanya maombi, akafanya dua, akalia sana pamoja na machozi. Ukisoma Luka 22:41 anasema matone ya machozi yake yakakuwa kama matone ya damu, namna alivyokuwa analia. Ukisoma Mathayo anasema alikesha usiku kucha kumlilia Mungu watu wasimuue. Yaani machozi yote ya damu, alafu watu wanasema hapana, bado alisulubiwa. Maana yake Mungu alikataa. Endelea.
Inazidi na kusema akasikilizwa.
Ndio. Mpe alikataliwa na alisikilizwa? Alisikilizwa na Mungu ama alikataliwa?
Alisikilizwa na Mungu.
Kwa hivyo alikuwa analia Mungu amuokoe. Mungu akakubali maombi yake, akafanyeje? Na kusikiliza.
Alimuokoa
Kwa hivyo Mungu alisikiliza maombi ya Yesu akamwokoa nani?
Yesu.
Walikuwa wangapi Yesu?
Yesu alikuwa mmoja.
Huyo mmoja ambaye ameokolewa na Mungu, sawa eh? Ambaye Mungu alimtoa katika mauti asisulubiwe, si ukweli? Huyu mwingine amesulubiwa, si ukweli? Huyu mwingine ni nani? Kwa sababu hatumjui. Yesu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwani Mungu anamuokoa tena anamrudisha kumsulubu?
Alisulubiwa na watu, lakini Mungu alimuokoa baada ya msalaba.
Kwa hivyo Yesu aliomba dua kabla na Mungu akamuokoa baada.
Kwanza
Amemsaidia ama amemwacha?
alimsaidia, maana
Saidiaje rafiki yangu?
alimfufua kutoka kwa mauti.
Biblia inasema Waebrania, nisikilize vizuri, usiseme kitu ambacho hujui, usitetee tu kitu ambacho sio ukweli. Biblia inasema yeye Yesu siku hizo za mwili wake akiwa hai alimuomba yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hivyo akiwa bado hajaenda msalabani, Mungu alikubali kumwokoa. Ukweli uongo?
Ukweli.
Kwa hivyo kabla ya kupelekwa msalabani, Mungu tayari ashamuokoa Yesu, si ukweli? Na Mungu akikuahidi kukuokoa anavunja ahadi.
Bwana
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, si ukweli? Kwa hivyo yeye Mungu alikubali kumwokoa Yesu kabla ya kufika wapi?
msalabani.
Mungu ni mwongo? Kwa hivyo alimuokoa kabla ya kufika wapi? Kwa hivyo Yesu aliyeokolewa na Mungu hajafika wapi?
Nani aliyefika msalabani sasa? Kama hujui unaniambia nikufundishe, tutakufundisha.
Uliona Yesu msalabani?
Wewe ulimuona Yesu msalabani? Ulijuaje ni Yesu wakati akiwa hai Bwana?
Ni ile nilikuwa namuona kwanza.
Uliona picha ya Yesu ama ulimuona Yesu?
Niliona picha ya Yesu.
Hiyo picha ya Yesu ni mzungu aliyeact movie tu, sio wewe. Wakati wa Yesu picha haikuwa, kamera haikuwa. Karibu ndugu yangu, naona mchungaji anatusaidia zaidi kwa sababu pengine wewe hujui mambo. Karibu ndugu yangu bwana, tusaidiane, tunafundishana hapa. Hatupigani, tunafundishana tu. Unaweza kuwa na neema ikakutoa sisi ikakupeleka katika uzima. Usikae nayo, ni mchoyo. Sisi pia hatukai nayo. Ndio maana tunafundishana. Ndio maana Yesu anasema katika Petro ya kwanza 1:15, atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele ya Mungu Baba. Atakayenipiga na mimi nitampiga mbele ya watu, wanajua. Kwa hivyo tunakukaribisha kama na maswali tu, ama kama kuna jambo ambalo umesikia nimekosea, kwa sababu ndio imani ya Biblia na imani ya Qur'ani. Yesu hajauliwa msalabani. Imani ya Biblia hivi na hivi, ile ni imani yetu. Wewe pia simama tuambie imani yako. Nasema si Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ya hii andiko ni hii andiko. Sisi tunasoma tukiona ni kweli tunafuata, hatuna shida sisi Waislamu. Hebu mpe rafiki yako amekaa hapo akuulize habari yako.
Salama sana.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Joseph Latoya.
Joseph Letoya. Mkristo Muislamu? Mkristo. Unashiriki kanisa gani?
Ninashiriki Katoliki.
Katoliki. Katoliki ni kanisa moja ambalo ni wapole sana, hawakuruki kama wale wengine. Ukisikia zile kanisa zingine zinasema tunakuamuru Mungu, wao wanakaa tu wasadiki, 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 au sio? Utaratibu, hawana mambo mengi.
Kabisa.
Bwana Mkatoliki, una swali gani kwa Waislamu? Ungependa kuuliza nini? Tujifundishe nini?
Enyewe ninapenda Waislamu sana.
Asante, na sisi tunakupenda sana.
Tena mimi ni Mkristo, nimeokoka na Mwenyezi Mungu. Ninamwabudu yeye kila wakati.
Ndio.
Lakini nimekaa nikaangalia Waislamu wenye inaabudu Mungu zaidi kuliko Wakristo.
Safi kabisa.
Kwa hivyo ninapenda sana kuingia nikuwe Muislamu.
Takbir! Watu hawajakula virusi ama Waislamu takbir! Hii ni neema. Kusema takbir maana yake Mungu atukuzwe, alafu Waislamu wanaitikia Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa.
Okay.
Watu wengine wakianza kusikia takbir wanaanza kuongojea tena, ni uongo hiyo, ni propaganda. Hatunanga hizo sisi. Sisi ni watu moja wa amani, lakini usituchokoze, lakini tuko na amani.
Ndio.
Lakini ukikuja vibaya, na sisi tunaangalia tunasema huyu acha tumsamehe leo. Kesho ukirudia tunakuangalia, kesho kutwa ukirudia sasa ndio utajua kweli tukiamua tumeamua. Lakini hatuna hizo, tunakaa kwa amani na tunakaa kwa heshima.
Kabisa.
Watu wameweka propaganda miaka mingi sana kuhusiana na Uislamu. Propaganda imepita mipaka, watu wanaongea vitu ambavyo si vya kweli, lakini namshukuru Mungu tumepata teknolojia sasa hivi, watu wanaona ukweli, watu wanaanza kuona haki, wanajua kweli chochote watu wanaanza kuona haki, au sio? Na bila shaka tumeona haki na nataka kuwa Muislamu. Kwa Muislamu ni kutamka maneno, sio ubatizo. Maneno sio kwamba ni Qur'ani peke yake imesema, hata Biblia. Usilimu, nataka nikuwekee 100% ili ukuwe sure na kitu ambacho unaingia. 15:3 kitabu cha Yohana. Sikiliza.
Inasema 15 mstari wake ni wa 3.
Ndio.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nyinyi kwa nini? Ya nini? Mtu. Yesu anasema mtu anakuwa msafi sio kwa kubatizwa. Si Wakristo wanafundishwa ukibatizwa ndio unakuwa msafi.
Ndio.
Lakini Yesu anasema watu wanakuwa wasafi kwa sababu ya nini?
Ya neno.
Kwa hivyo kuna maneno unatamka unakuwa msafi mbele ya Mungu. Sawa?
Kabisa.
Hayo maneno ni gani? Enda 17:3. Sikiliza hiyo maneno.
17:3 hapa inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Ukitaka kupata uzima wa milele, sikiliza, sisi wote tunatafuta uzima wa milele, paradiso, janna. Endelea.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Lazima kwanza umjue yeye Mungu wa pekee tena wa kweli. Ndio maana unasikia Waislamu wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio wa pekee wa kweli. Endelea.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na wa anna Isa rasulullah, na tunaamini Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Hiyo maneno ukitamka unakuwa Muislamu. Uko tayari kuyatamka?
Niko tayari kabisa.
Anashika maiki kwa mkono wa kushoto, left hand. Ana mkono wa kunyosha hivi, anafanya hivi. Hii inamaanisha kwamba Mungu ni mmoja tena wa pekee, sawa eh? Hakuna mwana, hakuna mama wala Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja, sawa eh? Anasema bismi Llahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Bismi Allahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Allah.
Haya, tunaenda kwa Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na mja wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo mtume mja Mwenyezi Mungu.
Hapo umeshasilimu. Waislamu, takbir. Unataka majina gani katika majina ya Kiislamu? Hebu nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Naweza kuwa kuna mtu anataka kuwa Muislamu alafu tunamsilimu. Nani anasema mimi nataka kuwa Muislamu? Wewe unaonekana ushapitia mambo. Sasa unataka mtu ambaye kidogo atasoma. Unaweza ukasilimu hapa alafu kesho ukasema haukusilimu. Habari yako? Wanakuita nani? Mbona unataka kuanguka? Uko sawa?
Naitwa Hussein Ndando.
Hussein Ndando.
Hussein Ndando.
Wewe ni Muislamu? Tangu lini?
Nataka kusimamishwa kutoka 2010 mpaka hapa.
Ushawahi kwenda msikitini? Ulisoma madrasa wapi? Ulimalizia wapi madrasa? Garbatula. Hebu sema Fatiha. Wewe ukiwa Muislamu labda bado na leo. Hiyo hakuna hiyo sina maana sasa. Fatiha ujinga inaitwa madrasa. Mambo huko na ndizi yako. Nani anataka kusilimu inshallah? Kusilimu hapa ni bure, hakuna 500 ya kadi. Unajua kuna kanisa lingine ukibatizwa kuna 500 ya kadi. Haya, rafiki yangu, mbona Waislamu ni wakarimu. Mzee wangu amekupea pesa hajakuomba. Hiyo hata ukisema sasa unatoka kwa Uislamu hata kuchukulia. Mashallah, jina nzuri sana. Juma ni katika masiku matukufu kama leo ni Ijumaa, ndio Mungu tumetukufu. Ndio siku kama hii ambayo ni siku nzuri na ni siku tukufu. Jina la pili, jina la nyumbani ni nani?
Jina la nyumbani ni Otoyo.
Otoyo. Mtokana?
Hapa Joseph Otoyo.
Kutoka Baringo. Sawa sawa, karibu sana ndugu yangu. Tuko na watoto wengi ambao ni Waislamu wanakaa Kaingu Malokicha. Kuna Waturkana wengi kidogo wamesilimu mpaka hapa na ndugu zetu ambao tumesoma nao ni walimu wazuri, na tutakupatia nadhani lazima tutafute mbinu ya kufuatilia usomaji wako, kama kuna mtu anaweza akakusaidia namna ya kusoma. Sasa wewe umekuwa MVP, Most Valuable Muslim, unakaa upande huu, weka mic chini, kaa upande huu, kaa upande mwingine. Alafu naomba mtu mmoja kesho amlete kanzu, nani anaweza akamletea kanzu? Utaleta? Mashaallah, mzee wetu Mwenyezi Mungu akulipe fi dunya wal akhirah. Hii ndio dawa, anampatia tashkili na akamleta mtu ambaye anataka kusilimu. Hizi dawa ambazo zinafanyika ni amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni wajibu kwetu sisi wote. Naomba niseme kitu moja kwa dakika mbili tatu, kwa sababu kuna vitu vingine Waislamu wengi hatuelewi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi sifa ummati Muhammad, akatuita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tunaitwa khairu umma, lakini angalia tofauti Banu Israil, Allah anawahitaji lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah amewapea laana Banu Israili kwa sababu walikuwa wanaona mtu anaenda katika mapotevu, mtu anaenda katika munkari, walikuwa hawakatazani. Allah akawapatia laana. Mimi na wewe Allah ametupatia kutuita khaira umma kwa sababu ya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo tu. Leo tukikataa kufanya hivyo, sisi tutakuwa kama Bani Israili, lakini tukiamua kufanya hii, wallahi tutakuwa tunaitwa kuntum khaira umma ila qiyam saa, na Mwenyezi Mungu atufanyie hivyo. Semeni amin. Mashaallah. Ni kawaida katika kazi hizi, ni vitu ambazo zimetengenezwa na mkono wa mwanadamu, lazima vina hitilafu. Kwa hivyo mtatuia radhi inshallah, itarudi tena fundi kidogo leo kwa ajili ya kurekebisha rekebisha, lakini Allah atupatie kheri inshallah. Hebu niwaone Waislamu, natafuta Wakristo wazuri wa kuzungumza nao. Hebu nione Waislamu kwanza nione, mashallah. Usipoinua mkono tunaitana hapa, ateke chini. Hebu nione Wakristo wanampenda Bwana Yesu. Wakristo wanampenda Bwana Yesu, wale ambao wanasema kutembea na Yesu mimi napenda, wako wapi? Mkristo shujaa ambaye anasema mimi nampenda Bwana Yesu. Usiangalie tu, kwa sababu hapa hatufanyi kejeli, bali tunafanya jambo la kusaidiana. Leo uko katika dunia, kesho hauko katika dunia. Inatakikana angalau ukiwa hapa duniani uweze kujua njia ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inachukiza sana tukiwa majirani, tunapanda gari moja, tunafanya shughuli moja pamoja, lakini baadaye ikafika sehemu wewe unapelekwa motoni tukikuangalia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza sisi. Allah tutamwambia ya Rabbi, sisi tulifanya njia zetu na jitihada kwa ajili ya kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao pengine ndio walikuwa hawajaridhika. Insha Allah hapa nafikiri ipatikane swali, nimrudishie mwenyekiti inshallah, amkaribishe hata kama ni Abdulqadir ndio chairman, endesha mkutano inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Handball hiyo.
Shukrani sana. Naam, Sheikh Muhammad, Allah akuzidishie baraka inshallah na akuhifadhi. Hebu kwanza ni Waislamu wangapi wamefika inshallah? Msichoke.
Alafu niwakumbushe tu, tumekuwa nimechelewa kidogo, tumekuwa na pasta mkubwa wa kanisa la SDA hapa na anaomba sana tufanye debate moja kubwa hapa, tukamwambia karibu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ruhusa hiyo. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Lazima tuwaite tuambie kujeni, kutakuwa na debate kubwa sana. Kama hataanza kesho, kesho ni siku yao ya ibada. Wasabato mnawajua wanavyokuwa strict katika ibada. Kesho ni siku yao ya Jumamosi, nafikiri watachelewa sana, lakini kuanzia kesho kutwa mpaka Ijumaa ijayo katika kiwanja hii lazima kitaeleweka inshallah. Mada zote ambazo watu wanaogopa kuzigusa tutaweza kuzigusa hapa inshallah biidhnillahi karim. Wewe hapo ulipobakia fanya juhudi, kwa sababu ni dawa. Muite Mkristo rafiki yako, hata Muislamu, ili uwanja huu watu waweze kupata ladha ya la ilaha illa Allah.
Nasema naona niko na dakika 12 na kuna kupeleka hizi viti, unipatie tu kidogo.
Mpatie Abdulqadir aongee kidogo, atie dua.
Sawa inshallah.
Naam, shukrani sana. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika? Waislamu kuna juu. Wakristo wawili. Kwa hivyo naona tuko na kama dakika 10 na sio vizuri zikipotea namna hiyo. Kwa hivyo namkaribisha Sheikh Abdul Qadir aongee kwa dakika 10, baada ya dakika 10 afunge kwa dua inshallah. Karibu Ustadh.
Dakika 10 kidogo tu hivi alafu utie dua, sio? Eh? Au sio? Yafanyaje?
Masha Allah.
Yapiga picha.
Kuna bahati sana kutembelewa na wageni watukufu kama hawa. Usikose, nataka kila Muislamu mmoja amweleze Muislamu mwenzake, kesho kutakuwa na mihadhara hii ya Wasabato na mpaka kesho kutwa, kwa sababu neema ya Uislamu ni neema kubwa sana.
Sasa haija nini? Imezima tu yenyewe. Hii memory ni gani? Kwa tablet.
Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu.
Laini ile nzuri.
Udima hahuna jar wal majrur ala alfi'li liifadati has thumma udkhila fa'u sababiyya wa lamu al-amru ala alfi'li wal fi'lu huwa yafrah.
Lakini
Mwenyezi Mungu anatulazimisha tufurahi kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya Uislamu. Kwa hivyo insha Allah taala Mwenyezi Mungu ameshaeleza kwamba inna dina inda Allahi al-Islam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kuanzia Nabii Adam, Nabii Nuh, Nabii Idris, Nabii Saleh, Nabii Hud, Nabii Suleiman, wote generation wote walikuwa ni Waislamu.
hiyo mic ile ingine ishakufa, imekufa. Eh?
Ukristo ndio ulianza mwaka wa 4th century wakati wa utawala wa mfalme Constantine, Roman Empire. Na Utatu Mtakatifu uliletwa na Papa Julius wa kwanza, wakaanza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Jambo linanishangaza, Yesu alikuwa duniani mwaka wa 4 BC, Ukristo unaanza mwaka 325 AD. Kwa hivyo Yesu hajui Ukristo. Muulize Mkristo yeyote saa hii, lugha alikuwa anazungumza Yesu ni lugha gani? Hajui. Yesu alikuwa anazungumza lugha ya Kiaramaki, lugha yake ya dini alikuwa ni lugha ya Kiebrania. Na ukimuuliza, kuna Mkristo mmoja alisema, sijui wanasemanga kwa hata kwa hii TikTok, sijui mnaangalianga TikTok, wanasema oh, Allah sijui ni sio Mungu wa ukweli. Na lugha Yesu alikuwa anazungumza ni lugha ya Kiaramaki. Jina la Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiaramaki ni nani?
Ya wiki anahepa
Ni Allah.
suri inafika chwa
Wanasema mimraas hawat mimra wa mimra hawat liwat Allah wa mimra maa Allah.
ila tisa
Hii ni lugha ya Yesu, hakuna Mkristo anaweza zungumza hiyo.
niko na 20 viti ama
Sasa hawa wakatumia lugha ya wakaanza kutumia lugha ya Kigreek, Kiyunani, ambayo inasema inahil in ologos, keologos in pros theon, ketheos in ologos. Kwa hivyo Qur'ani sisi tunakubali Nabii Isa bin Maryam. Mungu anasema in huwa illa abdu an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan bani Israil. Jesus Christ was no more than a servant. We granted our favor to him and we made him an example to the children of Israel, wa rasulan ila bani Israil, and appointed him a messenger to the children of Israel. Sisi tunakubali Nabii Isa bin Maryam alikuwa ni mtume wa rasulan ila bani Israil, na alizungumza na bani Israil Nabii na Isa bin Maryam kwa lugha ya Kiyahudi. Alisema nini? Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad ni ahad, ni sawa na lugha ya Kiyahudi. Veahavta et Adonai Elohecha bechol levavecha, usikuwe na Mungu mwingine zaidi ya Allah. Uvghol meodecha uvghol nafshecha vehayu kol atvarim, yani Mwenyezi Mungu hana mfano. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa Kiturkana wanasema qul huwallahu ahad, telimok akuja tei Allahu samad ngili kilipi lam yalid wa lam yulad mani dono mare podomio wa lam yakul lahu kufuwan ahad, na imani dare kwa natarakuj. Huyo atakuja na Kiturkana tunakukaranga tu vizuri, hakuna shida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa. Na Nabii Isa bin Maryam alitumwa kwa watu gani? Bani Israel. Niko kumaliza, najua tumechelewa.
Sasa
Alitumwa tu kwa Bani Israel peke yake.
usahau kukuweka hii.
Unajua kuna Mkongo wale wa Zaire wanasema boyo na komitu naka Yesu Kristo maana nzambe hazali mondele. Wanasema boyo na komitu naka, sisi tunashangaa Yesu Kristo maana nzambe hazali mondele. Yesu Kristo ni mzungu. Afrika tauti wapi? Sisi Afrika mtume wetu ni nani? Akasema boyo na komitu naka Yesu Kristo maana nzambe hazali mondele, Afrika tauti wapi? Sisi Afrika mtume wetu ni nani? Mpaka saizi wanashangaa. Akasema koleha nanga nzambe ayokate ngana zile pe mwanamoto nakokate na makambo likolo ya nini nami nyok wamaka pitongo iso kaka nzambe ya kaka kolela nanga. Tumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mali alisema kwanza Yesu anasema mimi ni Mungu. Kuna pasta moja tulikuwa naye anasema Yesu ni Mungu, ndiye aliumba mbingu na ardhi. Inna lillahi. Mimi nikamuuliza swali moja, anasema Yesu ni Mungu. Mungu gani anaogopa kupigwa na mawe? Yohana 8:59. Angalia, Mungu anaogopa kupigwa na mawe. Soma. Mimi nashangaa, wacha wakuje inshallah. Bahati mbaya sasa sitakuwa na mimi kwa hii wiki moja, itakuwa shughuli kidogo. Mimi ningependa sana nikiwa. Yohana 8:59 soma.
Inasema basi wakaokota mawe ili wamtupie,
Watu wanaokota mawe wanampiga Yesu.
lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Sasa Mungu gani anaogopa mawe? Mungu anaogopa kupigwa na mawe? Hii si ajabu sana Wakristo jamani wanatuenjoy. Ati Yesu ni Mungu alafu anaogopa kupigwa na kitu moja. Kwanza ilinishangaza, kuna aya moja anasema Yesu alipigwa kofi, sijui kama ni Yohana 18:42 ama 22. Hebu kwanza ama tuachane nayo kwa sababu tumechelewa. Luka 6:12 Yesu tunaona anamwomba Mwenyezi Mungu. Alafu Mathayo 14:23 Yesu anasali salatul maghrib. Marko 1:35 Yesu anasali salatu subhi, sala ya asubuhi. Luka 6:12 Yesu anasali sala ya usiku. Anaomba Mungu gani na yeye ni Mungu? Mimi nikamuuliza yule pastor, alishindwa kunijibu. Anasema Yesu ni Mungu mtu, yaani ni Mungu alafu tena anakuwa ni binadamu. Hii yote ni kama umechanganyikiwa. Mtoto ambaye anasema Yesu ni Mungu ana need medical check up, mpaka napeleka kwa psychiatrist apimwe akili kama akili yake iko sawa. Inshallah basi mtaelezana, mimi namaliza kwa sababu time pia imekwisha. Mimi bahati mbaya sitakuwa na nyinyi kwa hii wiki kwa sababu nitakuwa na shughuli fulani kwa hiyo hali yangu hii ya kiafya, lakini msikose kukuja. Watakuja wale wa Sabato, mtaona kivumbi. Mohamed Arudi yuko hapa kidume cha Allah atawanyorosha inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. جزاكم الله خيرا.